Mhariri mkuu wa kituo cha runinga cha RT cha nchini Urusi, Margarita Simonyan, amepost kipande cha video cha mahojiano na mmoja wa washukiwa wa kigaidi nyuma ya mashambulizi ya Ijumaa kwenye ukumbi wa tamasha wa Crocus City karibu na Moscow. Mapema Jumamosi, huduma ya usalama ya FSB ya Urusi ilithibitisha kuwa washukiwa 11, ikiwa ni pamoja na wanne kati ya wahusika wanaodaiwa kuhusika moja kwa moja, walikamatwa katika mkoa wa Bryansk, si mbali sana na mpaka wa Ukraine. Kwenye video kuna mwanaume mwenye ndevu akiwa amelala chini na kuelezea kwa Kirusi cha kuungaunga jinsi alivyolipwa kutekeleza shambulio la kigaidi. Jamaa huyo anasema kwamba kabla ya kutekeleza kitendo hicho cha kinyama cha Ijumaa alikuwa ametembelea Turkey. Alipoulizwa alifanya nini katika ukumbi wa tamasha la Crocus City siku ya Ijumaa jioni, alijibu, "Niliwapiga risasi watu." Mshukiwa huyo aliongeza kuwa alitekeleza uhalifu huo kwa pesa, akifafanua kwamba aliahidiwa rubles 500,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 14 za Tanzania. Mshukiwa huyo alidai kuwa nusu ya kiasi hicho tayari alikuwa ameshalipwa kwenye kadi yake ya malipo. Mshukiwa huyo pia alisema kwamba watu waliomtuma, ambao anasema hawajui binafsi, waliwasiliana naye kupitia Telegram na walikuwa wametenga eneo la watekelezaji kuchukua silaha. Kwa mujibu wa mshukiwa huyo, alikuwa anasikiliza mahubiri ya mhubiri mmoja kwenye Telegram kwa muda fulani kabla ya kuwasiliana na watu waliopanga shambulio la Ijumaa takriban mwezi mmoja uliopita. Mara baada tu ya kuposti kipande hicho cha video, Simonyan aliweka tena video nyingine ambapo hii inamuonesha mshukiwa mwingine wa kigaidi akizungumza kupitia mkalimani. Mwanaume huyu anaeleza jinsi rafiki yake aliyemfahamu kupitia Telegram siku 10 hadi 12 zilizopita alinunua gari kwa lengo la kutumia kama taxi.
В лесе, да.
Где оружие брали?
Оружие они сам доставили.
Кто они?
Не знаю, по телеграм написали, без имя, без фамилии, без ничего.
А как тебя нашли? Ты сам их искал или они тебя нашли?
Нет, они меня написали.
А почему они именно тебе написали?
Не знаю, я слушал там уроки.
Ну как так? Тебе взяли, предложили просто так убивать людей? Просто так не предлагают никому убивать людей.
Да, просто Нет, я в телеграме урок учился.
Что в Телеграме?
Урок слушал, да, проповеди слушал там.
Проповедника слушал?
Да.
И он на тебе написал?
Ее помощник мне написал.
Как помощника зовут?
Не знаю, без имя, без фамилии, без ничего мне написал, только он
Когда он тебе написал?
где-то месяц назад.
Что написал конкретно?
Он написал, короче.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.